Nachukua nafasi hii kuwakaribisha kwa sababu ya masaa ya jioni. Watu wengi wanajaribu kupita wakiangalia picha hizi. Mtu anashangaa, anaona sanamu hapa, anaona simba, anaona mwanamke amekalia mnyama, anajiuliza ni nini hii iko hapa. Sasa ninawakaribisha tuweze kuangalia kitu gani hii ambayo iko hapa, na kile ambacho tutawacha kizungumze hapa leo ni Biblia. Hatujaamuka tu na tukachora vitu hivi, tumeangalia katika Biblia inasema nini, ndio maana tukachora. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha ili tuweze kuangalia, na leo tutaanza hapa. Tunataka tujue mwanamke huyu, mnyama huyu ni nani, kwa sababu watu wengi leo wanaenda katika makanisa. Katika makanisa watu wanaenda kurukaruka, hawajaweza kufunuliwa Biblia inasema nini. Tunaishi katika kipindi ambacho Biblia inasema ni kipindi cha mwisho, na tusipoangalia kitabu cha Danieli na vile vile tuangalie kitabu cha Ufunuo wa Yohana, hatutaweza kujua tuko wapi, tumetoka wapi na tunaenda wapi. Kwa hivyo tunataka tuanze tuangalie Biblia inasema nini. Msomaji, ningependa ukaribie ili tuweze kuanza pamoja.
Naam.
Nataka unipe Mathayo 37, Mathayo 24 kuanzia 37. Hii ni Biblia peke yake, hakuna mtu amekurupuka akaanza kuchora. Hii ni Biblia inasemaje?
24:37 inasema hivi.
Hiyo ni Yohana, hiyo ni Mathayo 24:37 inasemaje?
Mathayo. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyo kuwa
ndivyo kutakavyokuwa
kuja kwake mwana wa Adamu.
kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa
Kwa kuwa kama vile siku hizo zilivyokuwa
kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa.
wakila na kunywa, wakioa na hivyo si ndio inafanyika leo? Watu wanaoa na kuolewa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, na Biblia imesema wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu hivyo ndivyo itakavyokuwa. Endelea.
Hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina.
Hata siku ile. Kumbe kuna wakati Nuhu aliingia katika safina, na wakati huo Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanakula na kunywa, wanaoa na kuoana. Sasa hivyo ndivyo wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu itakuwa hivyo, na tunaishi katika kipindi ambacho mwana wa Adamu karibu akuje. Soma 44 hapo hapo,
44 inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
inasemaje? Kwa sababu hiyo, kumbe Mungu anasema pia sisi tujiweke tayari,
kwa kuwa katika saa msiyodhani
kwa kuwa saa msio dhani
mwana wa Adamu yuaja.
mwana wa Adamu yuaja. Kwa hivyo katika saa ambayo hatujui mwana wa Adamu anakuja. Endelea.
Inaendelea ikisema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Inasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
ambaye bwana wake Kumbe katika kipindi hiki Mungu anatafuta watumwa wenye akili ili awaoneshe mambo ambayo yatatokea kabla ya Kristo kukuja. Sasa nataka tuanze, nataka unisomee Hesabu 12:5 inasemaje?
Hesabu 12:5.
Inasemaje?
Biblia Takatifu yasema hivi:
Inasema
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu
Akasimama pale mlangoni pa hema,
Akasimama katika mlango wa hema,
akamwita Haruni na Mariamu,
akamwita Haruni na Miriamu.
nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Akawaambiaje? Sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Kumbe Mungu anajifunua katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Kumbe Mungu anasema na watu wake katika maono na katika ndoto.
No.
Sasa tuulize, huyu Yohana ni nabii wa Mungu na Mungu amemfunulia mambo yatakayotokea siku za mwisho. Kwa hivyo tuangalie anasema aje. Nipe Ufunuo 17 anza mstari wa 3.
Watatu inasema,
Tunataka tuangalie mnyama huyu na mwanamke huyu. Huyu mnyama leo ndiye anawatawala nyinyi. Huyu mwanamke ndiye amewapoteza katika makanisa huyu. Na tutaangalia amepotezaje watu huyu mwanamke. Tutaangalia huyu mnyama amewapotezaje watu na anaua watu haje. Soma Ufunuo 17:3.
Biblia inasema, akanichukua katika roho
Inasema, Mungu akachukua Yohana katika roho hata jangwani,
hata jangwani, nikaona mwanamke
nikaona mwanamke
ameketi juu ya mnyama mwekundu
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Kumbe huyu mnyama ako na majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba
Kumbe huyu mnyama ako na vichwa saba na ako na pembe 10.
na pembe 10. Na mwanamke yule
Sasa mwanamke sasa
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
mwanamke ako na nguo ya rangi ya zambarau na amevaa nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu,
ako na dhahabu. Ukisikia mwanamke mtu ako na dhahabu, yeye sio maskini, ni tajiri. Endelea.
na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Na lulu. Kumbe mwanamke huyu ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo
ako na imejaa na machukizo
na machafu ya usherati wake.
Kumbe mwanamke huyu amevaa nguo ya rangi ya zambarau, yani papo, na tena ako na nguo ya rangi ya nyekundu na amepambwa kwa dhahabu. Sasa mwanamke huyu sio mwanamke hivi hivi, ni mwanamke tajiri, na ukimwangalia ako na kikombe. Kikombe hiki Biblia inasema iko na nini ndani? Ujue ni kikombe ya dhahabu. Sawa, hebu isome.
Kilichojaa machukizo
Kumbe kikombe hiki kimejaa machukizo
na machafu ya usherati wake.
Hey, Joshua. Kikombe hiki kimejaa machukizo na uchafu wa washarati. Mwanamke huyu anaenda anafanya usharati, anaweka katika kikombe hiki. Akiweka kwa kikombe hiki, analetea watu wa hapa Soweto wanakunywa, watu wa Jakaranda wanakunywa. Kwa hivyo watu wa hapa wamekunywa katika kikombe cha huyu mwanamke huyu. Sasa hatujawahi ona katika dunia hii mnyama ako na pembe 10 na vichwa 7. Hatujawahi ona mwanamke kama huyu. Kwa hivyo tuangalie huyu mwanamke ni nani na mnyama ni nani. Hosea 10:12.
Hosea 10:12.
Inasemaje?
Biblia inasema
Hosea 10:12. 12:10.
12:10. Inasema,
Inasema,
tena nimenena na hao manabii.
Huyu si nabii Yohana.
Naam.
Sasa Biblia inasema tena nimenena na hao manabii,
Nami nimeongeza maono.
Kumbe Mungu ameongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii Kumbe hii ni mifano.
nimetumia mfano.
Unaona? So kuna mnyama, kuna mwanamke. Sasa tuangalie mnyama huyu ni mfano wa nini? Mwanamke huyu ni mfano wa nini? Alafu tujue amefanyia nini watu wa hapa. Nataka unisomee Tuangalie kwanza mnyama, si ndio?
Naam.
Haya, nipe 7:17 Danieli. Tuone mnyama ni mfano wa nini?
7:17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kumbe mnyama anasimamia ufalme, si ndio?
Naam.
Sasa mwanamke anasimamia nini? Nataka unipatie 5:25 kitabu cha Waefeso.
Waefeso.
Inasema aje? Tumepata mnyama huyu, nataka mnifuatilie mzuri kwa sababu nitauliza swali na nyinyi pia mtaniuliza swali.
Inasema hivi.
Tumepata mnyama huyu ni ufalme, sawa sawa. Alafu sasa tujue mwanamke ni nini? Soma 5:25.
5:25 inasema, enyi waume, wapendeni wake zenu
Enyi waume, kumbe waume wanaambiwa wapende wake zao Endelea.
kama Kristo naye alivyopenda kanisa.
Kumbe Kristo naye anapenda kanisa.
Kanisa.
Pia mwanaume anafaa apende mwanaume anafaa apende mwanamke, si ndio?
Naam.
Asoma 32.
32 inasema, siri hiyo ni kubwa,
Inasemaje? Siri hiyo ni kubwa,
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kumbe Paulo anasema ananena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo huyu mwanamke huyu ni kanisa, huyu ni ufalme. Katika dunia hii kuna ufalme ambaye imebeba kanisa katika dunia hii, na Biblia tumeanza 17:3 inasema huyu mwanamke anaitwa Babeli Mkuu. Sawa sawa. Ukisikia jina Babeli inamaanisha kuchanganyikiwa, confusion. Mafundisho ambayo yako katika kanisa hili ni mafundisho ya kuchanganya. Babeli ambayo imekuwa katika dunia hii imekuwa Babeli tatu. Babeli ya kwanza ilikuwa ya jamaa anaitwa Nimrod. Ukisoma Mwanzo 10 na 11. Danieli katika utawala wa Nimrod, Nimrod akitawala Babeli ya kwanza alikuwa na mwanamke anaitwa Semiramis. Huyo Semiramis mume wake alipokufa anaitwa Nimrod. Nimrod alipokufa akamwacha hana mimba. Huyu mwanamke anaitwa Semiramis akazunguka akapata mimba ya ukahaba. Sasa wakauliza amepataje mimba na mume wake hayuko? Akasema wakati mume wake alikufa alienda kwa jua, na miale ya jua ilipomumulika akakuja akapata mimba. Hiyo mimba watu wakaanza kusema ni mimba imepatikana kutoka kwa jua. Watu wakaanza kuabudu jua wakati huo. Akazaa mtoto, huyo mtoto akaitwa Tamuzi. Tamuzi alizaliwa tarehe 25 Disemba. Ndio mnaenda kusherekea Disemba. Hakuna Yesu amezaliwa Disemba tarehe 25. Tarehe 25 yule ambaye amezaliwa ni kijana anaitwa Tamuzi. Tamuzi akaanza kuwa mwindaji kama baba yake, lakini akakufa katika kuwinda. Walipokufa nini ilifanyika? Nisomee ni Yeremia 8:16.
Ezekieli.
Ezekieli, usikie nini ilifanyika wakati Tamuzi amekufa. Soma
Aya kumi na
8:16 ama 7.
14.
Ehe, inasema aje?
Inasema, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini.
Upande wa kaskazini.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Na tazama, Kumbe wanawake wameketi wakimlilia nani?
Tamuzi.
Tamuzi. Tamuzi alikuwa amekufa. Endelea.
15 inasema, akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Kumbe alikuwa anaonyeshwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Watu walikuwa wameketi wanamlilia Tamuzi, alikuwa amekufa. Hakuna Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Hii ndiye ameleta hiyo mwanamke huyu, na tumepata mwanamke huyu ni kanisa. Sawa sawa. Sasa tuangalie wakati Tamuzi amekufa, sasa amezaliwa tarehe 25 Disemba, nini ilikuwa inafanyika? Ni Yeremia 7:16.
Yeremia 7
Usikie Usikie nini inafanyika.
16.
Soma.
Inasema hivi, basi wewe usiwaombee watu hawa,
Basi wewe usiwaombee watu hawa,
Wala usiwapazie sauti yako, wala kumwombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao,
Usinisihi kwa ajili yao. Sikia sasa,
kwa maana sitakusikiliza.
Sikia, twende.
Je, huoni wanavyotenda katika mji ya Yuda?
Je, Sikia venye watu wanafanya katika mji wa Yuda, na itafanyika hapa tarehe 25. Sema, endelea.
Na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni,
Watoto wanarokota kuni,
na baba zao huwasha moto,
baba wanaasha moto,
na wanawake hukanda unga,
na wanawake wanakanda unga
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni.
Unasikia, wanafanyizia mkate malkia wa mbinguni ambaye anaitwa Semiramis kwa sababu amemzaa Tamuzi. Tarehe 25 Disemba, yule ambaye anasherekewa sio Yesu, ni mtoto anaitwa Tamuzi, mtoto wa Nimrod. Ndio leo watu wanaenda kusherekea. Hakuna kwa Biblia mahali Yesu amesema watu washerekee siku yake ya kuzaliwa. Hakuna, hakuna katika Biblia mahali ambapo wanafunzi walisherekea siku ya Yesu ya kuzaliwa. Hakuna. Wale ambao wanasherekea ni nyinyi hapa. Sijui mumetoa wapi, sijui nani aliwaambia, nani aliwaambia? Sasa kile ambacho inafaa mfanye, mafundisho ya mwanamke huyu anaitwa mwanamke kahaba. Unaona pembe hii hapa, Biblia ukisoma Danieli 7 itakuleta. Hebu soma 7:7 Danieli usikie. Kuna mnyama hapa, Danieli alionyesha wanyama wanne hapa. Mnyama wa kwanza ukisoma Danieli 7 mstari wa 4, mnyama huyu ni kama simba, ako na mabawa ya tai. Mnyama huyu, na unajua wanyama wote hawa wanakaa baharini. Huyu ni kama simba, ana mabawa ya tai. Mnyama huyu ni kama dubu, anatoka baharini. Huyu ni mnyama kama chui. Mnyama huyu ako na mabawa kama ya ndege. Ufalme huu ulikuwa ni ufalme wa Babeli, alitawala Nebukadneza. Wakati Nebukadneza alikufa, mtoto wake anaitwa Belshaza akachukua kiti. Wakati anafanya sherehe kama yenye mnaenda kufanya hii mabirthday, hizo mabash mnafanya, akakumbuka kuna vikombe ya hekalu ilitolewa Yerusalemu, akaitisha akaweka pombe ndani, ikaandika kwa ukuta Mene, Mene, Tekel na Perezi. Ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungukiwa, umenyang'anywa, umepewa Wamedi na Waajemi, ndi hawa wakatawala. Walipomaliza kutawala hapa, wakakuja ufalme wa tatu wa Greek. Hapa alitawala kina Dario, kina Artaxerxes walitawala hapa. Greek ikakuja, mwenye alitawala hapa Alexander Mkuu akatawala hapa. Ufalme wa nne sasa. Tumesema wanyama hawa inamaanisha nini? Ufalme. Soma 7:7. Huyu.
7:7 inasema, baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne,
Na tazama mnyama wa nne sasa,
mwenye kutisha, mwenye nguvu,
Huyu mnyama anatisha, ako na nguvu,
mwenye uwezo mwingi,
mwenye ako na uwezo mingi,
naye alikuwa na meno ya chuma,
ako na meno ya chuma makubwa sana.
makubwa sana. Alikuwa na kuvunja vipande vipande,
Alikuwa anakula na kuvunja vipande vipande. Na usifikiri ya kwamba huyu mnyama anakula nyama, usifikiri anakula mboga, anakukula wewe. Hebu nikatazama,
naye
alikuwa na pembe
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Afanani na hawa. Teremuka.
Naye alikuwa na pembe 10.
Ako na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Danieli akaziangalia pembe zake sana, na tazama,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
ndiye aka kapembe kengine kakatoka katikati yao,
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza Zikang'olewa kabisa.
pembe ndogo sasa, zilifanyaje? Sasa naomba usikie sasa. Ukiangalia Biblia imesema alikuwa na pembe 10, si ndio? Lakini kwa hii pembe 10, wakati pembe ndogo ilitoka, Ngapi iling'olewa? Tatu.
Tatu.
Ukisoma Danieli hiyo 7:23 inasema pembe ni wafalme. Wakati ambapo aka kapembe kadogo kanaitwa Vatican City. Sawa sawa. Hii pembe saba ni wafalme, walikuwa wafalme 10 wakang'olewa wakati pembe yake kadogo kalikuwa kalitoka. Kulikuwa kunaitwa yenye iling'olewa ni Hastrogo, nyingine gani? Fados na And Haruri walitolewa.
Vandos and Haruris.
Hii pembe saba ilibaki ni yenye mnaita leo G7, wanatawala dunia. Sasa wakati yamebaki, Biblia inasemaje kuhusu hii pembe ndogo? Nataka unisomee 25 hapo Danieli.
7:25
Yeah, 7:25.
Inasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake.
Aya, Naomba usikie. Huyu tumesema ni Vatican City. Rais wa Vatican City anaitwa Pope, anaitwa Baba Mtakatifu. Rais wa Vatican City huyu. Rais wa Vatican City, Biblia inasema atanena kinyume cha yeye aliye juu. Kwa hivyo ananena kinyume cha Mungu. Mungu amesema hivi, mwanaume aoe mwanamke, si ndio? Lakini huyu anasema mwanaume aoe mwanaume. Hiyo ndio amewaletea hapa. Kitu ya kwanza, Mungu anasema mwanamke aolewe na mwanaume, lakini leo hata mwanamke anaoa mwanamke mwenzake, wanakaa na yeye, anamuita sweetheart, anamuita darling, anamuita babe. Wewe na akili yako unaita mwanamke mwenzako babe. Hapa hiyo yote inatoka Vatican. Hebu endelea.
Inaendelea ikisema hivi: naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Tulia. Inasema huyu atadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu. Atawadhoofisha haje? Unaona, wakati utawala huu wa nne inaitwa utawala wa Kirumi. Utawala wote huu ni wa Kirumi, lakini katika Rumi kuna kainji kadogo kanaitwa Vatican. Sasa wakati wa Dark Ages, wakati wa enzi za giza, watu waliuawa, Wakristo waliuawa zaidi ya milioni 100 kwa sababu ya kukataa ibada ya huyu mnyama. Mnyama huyu bado ni huyu, sawa? So watu waliuawa hapa. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa wakati Herode anafanya birthday yenye mnaenda kufanya tarehe 25. 2025 itafanyika birthday ya Yesu. Halafu wewe unachukua maua unapelekeanga Yesu mgani? Si unapelekeanga bibi yako? Huyo ndio Yesu wako. Kuja hapo useme uongo. Wakati Yesu amezaliwa, mamajuzi kutoka mashariki walikuja wakampea zawadi. Wewe naye unachukua zawadi ati unasherehekea Yesu amezaliwa, unapelekea bibi yako. Huyo ndio Yesu wako. Yesu akizaliwa, watoto walichinjwa wakakatwa kichwa. Hebu nipe Mathayo 2:18. Watoto wadogo walichinjwa wakakata kichwa. Soma hiyo.
2:18 inasema hivi:
Inasema
sauti ilisikiwa Rama,
sauti ilisikika Rama, kilio
kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake,
na maombolezo mengi. Raheli alikuwa anasimamia wanawake, alikuwa analilia watoto wake.
asikubali kufarijiwa.
Simama hapo, kwa sababu watoto walikuwa wanakatwa kichwa. Leo hii Christmas ikifika, mnasherehekea Yesu kuzaliwa, nani anakuanga analia? Si mnakuwa mnacheka, mnafurahi, mnaimba Yesu amezaliwa. Wakati huo wamama walikuwa wanalia kwa sababu watoto wao wamechinjwa. Sasa huyu ni Yesu gani mnasherehekea Disemba tarehe 25? Amoni umepotea? Sasa endelea, nataka uendelee. Huyu mnyama huyu, ukisoma enda usome wakati wako. Danieli anasema ni mnyama mwenye kutisha. Hao wengine hawatishi, huyu ndiye anatisha. Soma, endelea.
Inaendelea ikisema hivi:
Atadhoofisha watakatifu waliye juu, teremka.
Wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
na Hapo sasa Ndio mumenaswa. Kwanza amebadili majira ya Mungu. Angalia saa yako. Saa yako ikiandika 1, unasema ni saa ngapi? Saa 7. Shule gani ulienda ukaambiwa 1 ni 7? Mungu akisema 2, huyu anasema ngapi? 8. Wewe ulienda wapi ukaambiwa 2 ni 8? Si utumie akili tu. Huyu amebadilisha majira ya Mungu. Siku ya Mungu inaisha wakati jua inaanguka hivi, siku imeisha. Lakini siku ya huyu wakati umelala saa 6 ya usiku ndio siku inaisha. Siku gani inaisha saa hiyo? Umelala na siku inaisha. Siamke uende kazi. Siku ya Mungu inaisha. Hebu soma Mwanzo 1:4 na 5. Siku ya Mungu inaisha wakati jua imetua. Siku imeisha na siku nyingine imeanza. Lakini kwa sababu huyu amebadilisha majira ya Mungu, siku yake inaisha saa 6 ya usiku. Soma.
Inasema hivi, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
kuwa Ya kuwa ni njema.
Mungu akaitenga nuru kwa giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana.
Akaita nuru mchana.
Na giza akaliita usiku. Ikawa jioni.
Ikawa jioni.
Ikawa asubuhi.
Siku ngapi?
Siku moja.
Sasa unasema saa 6 ya usiku. Huyu na pia imesema akabadilisha sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ya kwanza inasemaje? Nisomee.
Sheria ya Mungu ya kwanza inasema,
Kwanza tumeona mnyama huyu amebadilisha na aliua watakatifu wa Mungu. Wakati ameua watu wa Mungu hapa, akaona watu wa Mungu watu wamjua, kwa hivyo akabadilisha mbinu ya kuua watu. Ndio hapa tunamuona akiwa na mwanamke. Mwanamke huyu ni ufalme, mnyama huyu ni ufalme. Hako na kanisa. Hii ni kanisa inaitwa Catholic Church. Hii ufalme inaitwa the Roman Empire, ufalme wa kipapa. Wakati imeua watu hapa, ikabadilisha mbinu, inaua watu kiroho hapa. Sasa sikia venye wamebadilisha sheria ya Mungu. Soma sheria ya kwanza.
Inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Inasemaje?
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ila mimi.
Nataka unichukulie kitabu yao kama iko. Kama huyo Mungu mnaabudu leo, mtatuambia hapa. Hakuna Mungu mmoja mnamwabudu leo. Nyinyi mnaabudu Mungu anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyo ndio mnaabudu. Sasa Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, na anakutumia Mungu Roho. Anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, na anakutumia Mungu Mwana. Kwani Mungu gani huyo? Soma.
Utatu. Inasema,
Hii ni hebu soma juu, soma kwa ngozi.
Ngozi inasema katekisimu ya maswali na majibu inatokana na kanisa na katekisimu ya kanisa la Katoliki.
Na katekisimu ya kanisa Kanisa Katoliki. Hii kitabu ukitaka unapata, unaweza nunua shilingi 300. Ile ni kitabu ya kanisa Katoliki. Hata saa hii kama unataka enda polisi, tukuje tuchukuliwe, hii itabaki polisi. Soma.
Inasema hivi, katika imani ya Kikristo,
Katika imani ya Kikristo yao,
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
fumbo kuu kwa yote Ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba
Wanaamini ya kwamba
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu,
Walakini sikia, lakini wanasema kuna Mungu mmoja. Wao hata ukitumia akili hao ni Mungu mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, lakini wanasema ni Mungu ni mmoja tu. Endelea.
Mmoja tu na wala sio watatu.
Wala sio watatu.
Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa.
Sasa hata wenyewe waelewi, wanatuletea sisi. Ndio nakwambia watu wamepotezwa na hawa. Baada na huyo Mungu wa utatu huyo, nataka nyinyi, najua ni wasomi, enda fanya research. Mungu wa utatu ameletwa dunia hii Mwaka wa 325 kwa council inaitwa Council of Nicaea.
Nicaea.
Wakakaa chini wakajadiliana, wakasema kuanzia leo Mungu akuwe Mungu wa utatu, ndio waabudu. Kitu ya pili, kabla ya Mungu wa utatu huyu, mwaka wa 321 wakaleta ibada inaitwa Sunday worship. Walileta hawa. Hakuna mtu kwa Biblia au nabii au mtume wa Mungu aliwahi fanya ibada siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Hakuna. Na kama iko utupatie leo, kwa sababu ya masaa. Na si ati sisi tunahubiri uongo, tunaamini na tunathibitisha kenye tunaweza hubiri, tunahubiri. Nataka maswali kwenyu. Kama nimesema uongo, sema kuna Mungu wa utatu, unitolee kwa Biblia inasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hebu nipe ni Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorintho wa kwanza
Tuangalie Mungu wa Biblia ni nani?
Inasema hivi.
Ehe.
Lakini kwetu sisi.
Hao wamesema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Huyo ndio Mungu mmoja. Kwa hiyo Mwana akikosekana Mungu hakuna. Roho akikosekana Mungu hakuna. Lakini kwetu sisi,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
ehe, tu aliye sio Baba, Mwana na Roho.
Aliye Baba.
Kumbe Mungu ni mmoja aliye Baba. Endelea.